Okay, mtazamaji na mfuatiliaji wetu, hapa tupo tunakabidhi kazi ya mteja wetu. Hii ni keji ya kuku 900, hii ni keji ya kuku 700 kwa 1600. Hii keji yetu ni keji bora kama unavyoiona, ni keji kwa ajili ya kufugia vifaranga mpaka kuku wanakuwa mpaka unawatoa. Unavyoona huku chini ni sehemu ya kufugia vifaranga na huku sehemu ya kufugia vifaranga pia na hii, kwa sababu hii ni keji inaweza kutumika kwa ajili ya kufugia vifaranga na kuku wazima. Pia kama ambavyo unaiona kuku anakuwa anakunywa maji humo, anakaa vizuri mpaka anataga na unamtoa kwa ajili ya kuwauza, unafikia kutumia hizi keji. Hizi keji zetu zinatumia kuku watatu, yani aina tatu: kuku wa broiler, yani wa manyama, kuku wa layers aina yani wa mayai na chotara. Kwa hiyo tunakushauri tumia keji hii kwa ajili ya manufaa yako, tumia hii keji kwa ajili ya kufikisha kwenye uchumi wako, tumia keji hii kwa ajili ya kufikisha kwenye kule tegemeo lako la kufuga kuku. Tunaziita economic chicken cage kwa sababu it's very low in cheap, kwa sababu compare na za China gharama yake ni ndogo, lakini pia ya kwetu ni bora zaidi, kama unavyoiona. Alafu inadumu kwa muda mrefu. Almost kama miaka 15 unaweza kuitumia na ikukuzidi hapo. Asanteni, karibu. Mteja wetu, faida ya economy chicken cage, moja ni mayai yanakuwa safi, yani hayawi contaminated pamoja na kinyesi. Mbili, mayai hayapasuki, hayana crack kwa sababu yai inatoka moja kwa moja na kuja kwenye sehemu yake ambayo inakuwa ni safi. Kwa hiyo hayapasuki wala hamna contaminated yoyote. Pili, usafi inakuwa rahisi, unatoa banda, unatoa bati lako unasafisha. Kwa hiyo kinyesi hakiingii pamoja na chakula wala kiingie pamoja na kuku. Kwa hiyo faida yetu ni kubwa, pamoja na kuwa easy kusafisha, pamoja na contaminated inakuwa easy, pamoja na hamna maambukizi, maambukizi kutoka kwenye kinyesi kuingia kwa kuku hamna. Kwa hiyo kuku anakuwa safe pamoja na chakula.
Na tutakuhudumia vizuri. Asanteni sana.
Ili kupata mafunzo zaidi, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Pia usiache kulike, kucomment na kushare kipindi hiki.